Biden anahitaji ushindi katika jimbo moja tu la mapambano ili kumbwaga Rais Donald Trump wa chama cha Republican. Siku mbili baada ya upigaji kura, hakuna kati yao aliyefikisha kura za wajumbe 270 zinazohitajika kumwingiza katika White House, lakini Biden anachungulia lango la ikulu kwa sasa akiwa na kura 264 dhidi ya Trump ambaye ana 214. Trump na timu yake wamewasilisha kesi katika majimbo matatu muhimu akidai kura zihesabiwe upya. Ukweli ni kuwa uchaguzi wa Marekani unaangaliwa na kufuatiliwa kila pembe ya ulimwengu, na kama anavyosema mwandishi wa DW Mimi Mefo Takambou katika uhariri wake, uchaguzi huo unararua mishono ya misingi ya demokrasia ya kiliberali. Maoni yake yanasomwa na Josephat Charo.
Kimsingi, kila kipengee cha sera ya kigeni ya Marekani katika miongo kadhaa iliyopita, iwe mizuri au mibaya, imetawaliwa na maadili mawili: kusimikwa kwa maadili ya kiliberali ya Marekani na kuendelezwa na kuheshimiwa kwa maadili ya demokrasia. Marekani ilihalalisha vita vya nchini Vietnam, Iraq, Afghanistan na Libya kwa kudai ilikuwa mlinzi wa demokrasia ambayo ina jukumu ya kuiendeleza na kuilinda kote ulimwenguni. Maadili yayo hayo ya demokrasia sasa yamo hatarini nchini Marekani. Kukataa kwa Trump kutangaza wazi kwamba atakubali matokeo kama atashindwa kunaibua hali ya wasiwasi kuhusu mustakabali wa demokrasia ya kiliberali. Demokrasia kwa maana ya mfumo wa utawala ambapo watu wa jamii wanamchagua kiongozi wao, na uliberali kwa maana falsafa, mtazamo au msimamo wa kupenda uhuru na usawa katika jamii. Kwa hakika kufikiri na kutenda kwa mtindo huo kunatakiwa kuachiwa nchi za Afrika au sehemu nyingine za ulimwengu ambako Marekani kwa miongo kadhaa imedai kufanya kazi bila kuchoka kufundisha nini maana halisi ya kuwa na demokrasia. Itakumbukwa kauli za Trump kuhusu nchi kadhaa za Afrika na maadili yao. Tutafakari kuhusu undumakuwili. Na kumbuka kwa mfano mwaka 2018 kufuatia machafuko ya baada ya uchaguzi nchini Zimbabwe, msemaji wa wizara ya mambo ya nchi za nje wa Marekani wakati huo, Heather Nauert, alikuwa makini sana kutaja kwamba uchaguzi huo uliipa nchi hiyo fursa ya kihistoria kusonga mbele zaidi ya mizozo ya kisiasa na kiuchumi ya miaka iliyopita na kuelekea mageuzi ya kidemokrasia. Maswali kuhusu udanganyifu, uchakachuaji wa matokeo na machafuko ya baada ya uchaguzi, Marekani inaonekana kufuata mkondo tofauti kabisa ambao umekuwa ukishuhudiwa katika mataifa ambayo hayakuwa na sifa nzuri kuhusu kuheshimu demokrasia. Marekani huenda ikatumbukia pabaya iwapo mambo yatakwenda kama anavyobashiri Trump na kama atakataa kukubali kushindwa kwa misingi ya kufanyika udanganyifu katika mchakato mzima wa kuhesabu kura.